Fresh, vipi hali?
Kwema,
Kwema kabisa kama unavyotuona.
umeiona leo timu yako?
Kwa mara ya kwanza nimeiona kwa sababu tunasema leo ndo ufunguzi wa ligi ndo umeanza, si ndivyo? Nimeiangalia Kagera Sugar, nimeiangalia Young Africa Sport Club bingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa mara ya kwanza nimeiona timu opponent, maana yake timu ambayo tunakabiliana nayo sisi, yani kwa sababu nimewaangalia mechi za Simba, nimeziangalia mechi za Namungo, nimeziangalia za Coastal Union. Kwa mara ya kwanza nakiri kwenye kinywa changu kwamba tumepata timu, mimi nimeiangalia, tumepata timu angalau kidogo unaweza kusema hii inashiriki ligi kuu Tanzania bara, Kagera Sugar. Kagera Sugar wamecheza vizuri. Naweza kusema ni kwa bahati mbaya quality player ya Young Africa Sport Club imeamua kupata matokeo, lakini ukiangalia jinsi walivyoweza wameweza kubato kati ya Kagera Sugar na Yanga, of course mimi kama mimi kusema nitoe ball possession naweza kusema 50 kwa 50. Ni kwa bahati nzuri sisi kwa sababu tuna quality player wameamua matokeo, wakina Mzize, wakina Sambade, Maxi Mpia Nzengeli mzee wa kuchomekea. Tuseme yote kwa yote, mimi kama mimi nimefurahi kabisa kwamba angalau kidogo safari hii tumepata timu. Tutazidi kuziangalia hizo zingine za kina Singida Black Stars, zingine na zingine, lakini kwa timu kama Singida Fountain Gate, si ndivyo? Na Tabora United ambazo wamecheza nazo Simba. Sitaki kumdharau Simba, lakini the way jinsi walivyocheza kiukweli imenitia mashaka kwamba timu kama hizi zimeweza vipi kubaki ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia kwa namna wanavyocheza dakika zote 90 Fountain Gate na Tabora United wameshindwa hata kucreate nafasi moja. Tafsiri yake ni kwamba timu kama hizi hazitakiwi kuwepo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Leo nimefurahi Kagera Sugar ameonyesha quality player. Wale watu wakiongeza wachezaji wawili international, mimi nakuhakikishia nafasi ya tatu ya Simba Sport Club Kagera Sugar nachukua
Leo umepata test ya ligi kuu.
kwa mara ya kwanza. Ndio maana nasema hivi, kwa mara ya kwanza na mimi natoa msimamo, nafasi ya tatu Kagera Sugar anakamata, nafasi ya nne Simba, nafasi ya pili Azam, nafasi ya kwanza hakuna haja ya kuzungumza kwa sababu nitapoteza tu muda wangu bure. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. The way jinsi tulivyo ndugu zangu brother, wamesema ubaya ubwela. Sisi Yanga Afrika tunasema umwana fuite sande salau ya tafsiri yake, kwa sababu sisi ni Wazalamu. Yani mimi nimezaliwa hapa, yani yale maneno sisi ndo tumeyaumba. Umwana fuite sande salau ya maana yake mtoto amekufa kama hatarudi tena. Azam FC imekufa kama haitarudi tena. Simba Sport Club imekufa kama haitarudi tena. Ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Ndugu zangu, tunasema hivi, chapa ilale, chapa ilale nini? Jinsi tulivyo Yanga Afrika, kuanzia uongozi, kuanzia benchi la ufundi. Ndio maana tunasema hivi, kwa safari hii Simba Sport Club akichukua ubingwa itakuwa ni maajabu saba ya dunia. Kwa sababu unavyokuwa nisikilize mimi ndio Taita. Unavyokuwa na wachezaji first 11, asilimia wachezaji kama 9-7 ni wachezaji wapya, si ndivyo? Unavyokuwa na benchi jipya la ufundi, unavyokuwa na uongozi mpya, sijawahi kuona, kwa sababu kwa mara ya kwanza Pep Guardiola ambaye tunasema ndio kocha wa dunia amefika Man City pale, pamoja na kusema Man City ilikuwa kwenye ubora lakini alishindwa kupata ubingwa, si ndivyo? Alisubiri mwaka wa kwanza, wa pili akachukua ubingwa. Kuna mtu kama Klopp ambaye tunaamini kwamba ndio kocha wa dunia amefika pale Liverpool pamoja na ubora wake, lakini alishindwa kufika na kuchukua ubingwa. Alisubiri labda mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, nafikiri kama sio watatu wa nne, ndo akachukua ubingwa. Kwa nitashangaa sana ikitokea kwenye mpira, inawezekana, lakini nitashangaa sana. Kwangu mimi yatakuwa ni maajabu saba ya dunia Simba Sport Club kuchukua ubingwa safari hii.
Kwa hiyo kikosi cha Simba hakina quality ya kuchukua NBC Premier League kwa wachezaji ambao walikuwa nao.
Kwenye top 4 anaweza kafaiti akapata, lakini simuoni akichukua ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana mimi kwenye vyombo vya habari ndugu zangu nilisema Simba Sport Club akishika nafasi ya pili au ya kwanza ni chapwe viboko 100 na makofi mawili. Na hapa tupo kijiweni kwetu. Narudia tena, Simba Sport Club akishika nafasi ya pili au ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, sio kwenye CRDB, maana kwenye CRDB huko hakanyagi hata robo finali. Kwenye ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi ya pili au ya kwanza, mimi kama Kefa Chengula from Makete Half London ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Ndugu zangu, unapokuwa na mchezaji kama Debora, tuliwaambia ndugu zangu, hakuna mchezaji duniani anayeitwa Debora anayechezea kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi ya wanaume. Mimi ninavyojua yule Debora alikuwa na sijui mpaka saa hizi wamesema Charles Ahoua Ndugu zangu, yule Charles Ahoua sio MVP wa Ivory Coast ndugu zangu. Hakuna mchezaji Ivory Coast anayetoka ni underdog kama Charles Ahoua. Yule Charles Ahoua ni Mtogo. Mimi naijua asili yake ni Mtogo. Isipokuwa kule Togo kulikuwa na vita, mama yake na babake wakahamia Ivory Coast. Kwa yule asili yake Charles Ahoua sio mwa Ivory Coast. Hakuna mwa Ivory Coast anayecheza chini ya kiwango. Ndugu zangu, hivi tuzungumze, mimi sitaki kuwa provoke Simba Sport Club. Tuzungumze tu ukweli, uhalisia. Hivi kweli unavyosema MVP wa Ivory Coast anafanania kweli kwa MVP wa Ivory Coast Charles Ahoua?
Piga goli la kideoni yule.
Ala juzi, si ndivyo? Ndio maana nasema hivi, assist tatu ni kwenye michezo 6 6 7, si ndivyo? Mpaka saa hizi performance yake tu umeona anajitafuta, na mnasema hivi kwa jinsi Simba ilivyo, kwa alivyocheza na Singida Fountain Gate ambayo imetelekezwa, tunasema amenoa panga, wameenda kukata nini migomba. Tunataka tuonyeshe kwati, kwa sababu huyo Charles Ahoua dhidi ya Tabora United alikuwepo, si ndivyo? Hola. Dhidi ya Yanga alikuwepo, si ndivyo? Hola. Dhidi ya Coastal Union alicheza, si ndivyo? Hola. Dhidi ya APR, si ndivyo? Alikuja hapo Lupaso alicheza, hola. Ndio maana nasema hivi, hapa tulipofikia saa hizi, juzi wamefanikiwa pale kufanya kushinda mechi. Maneno yamekuwa mengi, mpaka panga butu Mkwala amefunga, mpaka mashaka mashaka mwenye mashaka na, yani mashaka mashaka, mimi kama Kefa Chengula na mashaka naye amefunga, ndio anaongoza.
Ndio anaongoza.
Kwa hiyo ndo maana nasema hivi kaka, tulipofikia hapa saizi everything we are talking, kila mtu anazungumza, kwa sababu mimi ndo msomi wa hapa kitaa. Kila mtu anafanyaje? Anazungumza, mpaka Simba Sport Club ambao hawajiwezi saizi wanazungumza. Tarehe 10, tarehe 19, si ndivyo? Mwezi wa 10 ndo tutaonya, ndo tunaenda kuonyesha baina ya mbingu na ardhi. Tunasema hivi Simba Sport Club, na kupitia hizi media kubwa, yani ninapokaa kwenye hizi media, kwenye hizi mic nazungumza habari za Yanga ni sawa na kupoteza muda tu. Yani hapa inatakiwa huu muda nizungumzie namna nzuri ya kuirekebisha Simba Sport Club. Umeona, nikizungumza habari za Yanga hapa ndugu zangu, nani asiyejua mazuri ya Yanga? Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ni bingwa wa CRDB. Yanga haya, Chama tuipo upande wetu. Dube yupo upande wetu. Wao wana nani? Kwa muda huu ni muda mzuri wa kuizungumzia Simba Sport Club, kwa sababu ukisema tuzungumzie Yanga, ndugu zangu, mpaka watoto wadogo wenye miaka miwili mitatu wanajua mazuri ya Yanga. Unazungumza habari za Yanga nani? Yani of course mimi nasema kama una swali niulize swali la Simba. La Yanga mimi nafikiri hasina.
Sasa hivi wana makipa watano kule upande wa pili. Wanahakikisha msimu huu hawaruhusu goli nyingi. Wana kipa watano sasa hivi.